Ni Alhamis ya tarehe 9 mwezi Mei 2024 ambapo Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar huyu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amefanya teuzi za viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Dr. Mwinyi amemteua Mheshimiwa Balozi Omar Yusuf Mzee kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar maarufu kama ZIPA. Mheshimiwa Balozi Omar ni mstaafu katika utumishi wa umma. Dr. Mwinyi amefanya uteuzi pia kwa Dr. Huda Ahmed Yusuf kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF. Lakini pia Dr. Mwinyi amemteua ndugu Saleh Saad Mohamed kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Lakini kabla ya uteuzi huo, ndugu Saleh alikuwa msaidizi mkurugenzi huduma za uwekezaji hapo ZIPA. Aidha, Dr. Mwinyi amemteua ndugu Arafat Ali Haj kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Lakini kabla ya uteuzi huo, ndugu Arafat alikuwa mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima la Zanzibar ZIC. Aidha, Dr. Mwinyi leo hii pia amemteua Dr. Haji Gora Haji kuwa mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa diaspora katika ofisi ya Rais, yani Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Haji alikuwa mkuu wa division ya mipango kule ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na uteuzi huo umeanza leo hii tarehe 9 Mei 2024. Ni taarifa hiyo, lakini tuwapongeze sana viongozi nyote ambao mumepata nafasi ya kuteuliwa, kwani ni kuridhiwa kutokana na kile ambacho mnaendelea kukifanya kwa maslahi ya Wazanzibari. Kongole sana kwako Dr. Gora Haji Gora kwa uteuzi ambao umetukuka kiupande wako. VOP TV tupo pamoja nawe na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.